Yes, usimkatie mtu tamaa, usiikatie Simba Sports Club tamaa, usiikatie timu ya mabingwa Simba tamaa, usiikatie tamaa. E bwana Simba Sports Club ipo kileleni mpaka sasa hivi. Ipo kileleni kwenye msimamo wa NBC Premier League. Simba Sports Club ipo kileleni, lakini sio kuwa tu kileleni. E bwana, jana Simba Sports Club wameshinda mchezo wao wa tatu mfululizo wakiwa ugenini. Wakiwa ugenini Simba Sports Club mchezo wa tatu mfululizo wakiwa ugenini. Halafu sio tu kuwa ugenini, wanashinda mchezo wa tatu mfululizo wakiwa ugenini, wakiwa pungufu, yani kwa maana wakiwa ni wachezaji pungufu. Nieleweke vizuri, wanashinda mechi tatu mfululizo wakiwa ugenini, halafu wakiwa pungufu. Hii ni historia ambayo kidogo imejiandika. Hii tutakuwa tukiisimulia huko mbele kwamba Simba Sports Club aliwahi kucheza mechi tatu mfululizo, halafu hizo mechi tatu mfululizo zote alishinda, lakini mechi hizo tatu alipigwa kadi nyekundu. Kwa maana mechi ya kwanza mchezaji alipata kadi nyekundu, mechi ya pili mchezaji akapata kadi nyekundu, na mechi ya tatu mchezaji pia akapata kadi nyekundu, lakini Simba alishinda. Kadi nyekundu hazikumzuia Simba kushinda. Sasa kilichonileta hapa mimi sio kukuelezea kadi nyekundu wala sio kukuelezea Simba alivyoshinda. Kabla sijaenda sasa kukufahamisha nini ambacho kimeleta hapa au ni habari gani kubwa ambayo mimi nimekuja nayo mpaka unanisikia hapa, naomba nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote na saa yoyote. Yes. Bwana, TFF wametolea maelezo kuhusu kile kifaa ambacho kimeletwa kwa ajili ya kusaidia waamuzi, kinaitwa video kinaitwaje video, ah my god, nimesahau. Okay, kwa kifupi kinaitwa VFS. Kinaitwa VFS. VFS. Kwa hiyo TFF wametolea kifaa hicho kwa maana watu wengi wameibua mijadala kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kama kile kifaa pengine kinaamua ambavyo sio, yani kuongezeka kwa kadi nyekundu, kwa maana tangu ligi imeanza ndio kifaa hicho kimeanza kutumika, lakini tangu ligi imeanza kumeonekana kama kuna kadi nyekundu nyingi sana, kwa sababu Young Africans pia nao wamepata kadi, washapata kadi nyekundu sasa. Baada ya kuwa kadi nyekundu ni kama zimeongezeka hivi, watu wengi wamekuja juu wakikishuku kile kifaa ambacho kinatumika kwamba huenda ndo kinasababisha yote hayo. Waamuzi wanavyokwenda pale kwenye kile kifaa hawajilizishi mara mbili mbili, au kile kifaa kuna namna ambavyo kinaonesha tofauti na ambavyo matukio yalivyo, kwa sababu kuna kadi nyekundu ambazo zinaonekana kama ni za kawaida, lakini mchezaji anapewa kadi nyekundu baada ya refari kwenda kuangalia kwenye kile kifaa. Sasa baada ya watu wengi kuibua mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akiwa na maoni yake kuhusu hiyo VFS, basi TFF wamekuja kutoa kauli yao kwamba kile kifaa anayetakiwa kwenda kuangalia pale ni mwamuzi na mchezaji haruhusiwi kulalamika kumwambia mwamuzi kwamba kaangalie pale kwenye VFS. Mchezaji haruhusiwi kumwambia mwamuzi kwamba kaangalie kwenye VFS. Hii inakuwa tofauti kidogo na VAR kwa sababu tumezoea VAR mchezaji huwa wachezaji wanamwandama mwamuzi kwamba akaangalie VAR, lakini hii VFS kanuni yake ni kama imekuwa tofauti sana, imekinzana na kanuni pengine za VAR, japo kwenye VAR sina uhakika kama inamruhusu mchezaji kulalamika na kumwambia mwamuzi kwamba kaangalie VAR, lakini tumekuwa tukiona utaratibu kama huo inapotokea mchezaji amefanya kosa, basi wachezaji huwa wanamwadaa mwamuzi kwamba akaangalie VAR akajihakikishie kwenye VAR ili apate uhakika, lakini kwenye VFS.
Imekuwa tofauti. Kanuni ya VFS inasema kwamba mchezaji haruhusiwi kumwadaa au kumshawishi mwamuzi kwenda kuangalia kwenye VFS. Anayeruhusiwa kumwambia mwamuzi ni mwamuzi mwenzake ambaye yuko kwenye benchi la ufundi, ndo anatakiwa kumwambia mwamuzi kwamba kajihakikishie kwenye VFS. Sasa baada ya TFF kutoa taarifa hiyo, pia imeibua mjadala mikubwa kwamba hii huenda ikaja kusababisha ligi yetu ikaonekana mbovu, ikaandika historia mbaya, kwa sababu kama michezo mitatu timu moja, michezo mitatu red card tatu, na ndo kwanza ligi imeanza, ndo kwanza timu ambazo zinakamiana hazijakutana, ndo kwanza watu hawajakutana na Polisi Tanzania, watu hawajakutana na Tanzania Prison, mzee wa viatu. Sasa itakuwaje? Kwa hiyo baada ya TFF kutoa kufafanua hivyo, watu wengi wamekuja tena juu wakiwa na mitazamo tofauti, lakini kwangu mimi naona hii VFS kama ingeondolewa tu, kama hatuna pesa ya kununua VAR basi watumie waamuzi kama ambavyo tumekuwa tukizoea kuona kwenye ligi yetu ya Tanzania. Sasa sijajua wewe mtazamaji na msikilizaji hapo, wewe kwa upande wako unasemaje? Unaweza ukatuandikia hapo kwenye maoni kwamba hii VFS kwa jinsi ulivyoitazama kwa macho yako ya nyama, unaona hii VFS itatufikisha wapi? Tuandikie hapo maoni yako, alafu na sisi tutakuja kuruka nayo. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.